Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika vinavyolima korosho mikoa ya Kusini wameanzisha mfumo maalum wa kukuza zao la korosho kwa njia ya kusambaza pembejeo za pamoja kwa wakulima wa zao hilo. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, wenyeviti hao wamebainisha kuwa lengo kuu kuanzishwa kwa mfumo huo uliozinduliwa mwaka jana ni kumrahisishia mkulima kutopata riba kubwa kupitia mikopo ya pembejeo sambamba na kukuza zao la korosho ambalo linaonekana uzalishaji wake umeshuka.
Huu mchakato ni mchakato wa uagizaji wa pembejeo au viuatilifu wa pamoja, yani ni bulk procurement, ni mfumo wa bulk procurement kwamba tunaagiza pembejeo kwa pamoja, halafu sisi sasa watu wa vyama vikuu ndipo sasa tunasambaza zile pembejeo kwa wakulima wetu katika kila chama chake. Yani mfano watu wa TANECU watapelekewa ule mzigo wao kwa pamoja, watawagawia wakulima wao kupitia vyama vya msingi na mfumo wa ushirikishaji wa serikali pamoja, yani ikiwepo mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kupitia hiyo sekta ya wa serikali na watu wa vyama vya msingi, basi wale watu wa vyama vya msingi watapeleka zile pembejeo zao kwa wakulima kama jinsi inavyotaka. Mfumo huu ulianzishwa mwaka huu kwa maana ya kutaka ile kutatua changamoto za wakulima zinazowapata kuhusu swala la uzalishaji. Mwaka uliopita ulifanyika utafiti wa TARI Naliendele ikaonyesha kwamba uzalishaji wa korosho unashuka. Yaani ukiacha mwaka ambao 2017 2018 serikali ilitoa salfa bure au ilitoa pembejeo bure, sasa uzalishaji mwaka ule ulikuwa kidogo mkubwa, ilifika tani 313,000. Lakini kwa mwaka kadri serikali ilivyojitoa na ule mfumo wa usambazaji pembejeo au kuwapa wakulima pembejeo, korosho iliangukia pua. Mwaka uliofuata tulipata tani 213,000. Mwaka tena uliofuata tukapata 205,000, na mwaka huu msimu 2020 2021 uzalishaji wake napo umepatikana tani 205,000. Kwa hiyo sasa serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilikaa na kutathmini na kujijenga sasa na kutaka kujua je, shida ni nini? Kwa TARI Naliendele nao wakafanya utafiti wakagundua kwamba changamoto kubwa inayofanya huu uzalishaji ushuke ni swala la viuatilifu. Ndipo wakaanzisha sasa, wakajaribu kushauriana kuanzisha huu mfumo wa bulk procurement, kwamba sisi sasa watu wa vyama vikuu tushiriki katika mfumo wa usambazaji huo pembejeo za pamoja, kwa maana ya wakulima wetu sisi wawafikie hizo pembejeo. Na huu mfumo haukuanza tu baada ya haikuanza tu ghafla, lakini palitokea kidogo majadiliano baina ya watu wa serikali, watu wa TARI Naliendele, bodi ya korosho na sisi watu wa vyama vikuu, napo tukashirikishwa, tukaona kwamba sasa kuna haja ya kuanzisha huu mfumo baada ya kukuta kwamba wakulima ukiwaachia wenyewe ule mfumo au wajitafutie wao wenyewe, wakulima hawana dhamana. Yaani ukisema umwachie mkulima aende benki akakope ile hela kwa maana yajiendeshee mwenyewe pembejeo, changamoto inapokuja kwamba benki wao hawapati zile hela zao kwa wakati na kukuta kabisa wakulima wenyewe hawalipi yale madeni. Pia swala lingine, ukiwakopesha wakulima pembejeo, changamoto inayokuja mkulima halipi. Kama alikuwa anatumia akaunti ya bwana A, anahamisha sasa ile pembejeo, yani ule mfumo wa malipo anahamishia kwenye akaunti ya bwana B. Kwa hiyo ukakuta sasa yale madeni hayalipiki.
Kwa jina naitwa Ismail Mohamed Nalinga, mwenyekiti wa chama kikuu cha Lindi Mwambao ambacho kinaunganisha wilaya ya Kilwa, Lindi Vijijini na Mtama DC. Nadhani watangulizi wamezungumza vizuri sana kuhusu huu mchakato. Na mchakato ni mzuri, mchakato ambao umeshirikisha wadau wote wanaohusiana na hili swala. Kwamba tumeshirikisha kama alivyozungumza Wizara yenyewe ya Kilimo, TARI Naliendele, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na watu wengine wote ambao walitakiwa kuhusika wamehusika. Na baadhi ya wakulima walishiriki katika mkutano wa wadau ambao ulikuwa umefanyika Dodoma. Nia na madhumuni katika mpango ni kumsaidia mkulima ili atokane na ile dhana naona ya kukopa kwa riba kubwa. Kwa sababu hata mabenki yanayo yalikuwa yanakopesha kwa gharama kubwa. Kwa mfano kwamba mkulima akikopa leo baada ya miezi 7, maana mlipo wake unalipa awamu hii moja. Akikopa leo kila mwezi analipia riba. Kama ni 10% anatakiwa alipe 10% kila mwezi. Kwa mwisho wa msimu ukifika, mkulima anakatwa deni kubwa sana. Kwa maana kwa namna moja au nyingine inakuwa haimsaidii. Kwa mpango huu wa serikali kwamba inataka imuondoe ile dhana kwamba aipate pembejeo kwa gharama nafuu. Kwa mfano alishatangulia waliokwisha Tangulia kuongea kwamba inaonekana kwamba mfuko utapatikana kwa shilingi 14,000, kwamba kwa bei za kawaida mitaani ni shilingi 36,000 mpaka shilingi 40,000 kwa mfuko mmoja wa salfa wenye kilogramu 25,000, kilogramu 25. Lakini kwa mpango huu wa uchangiaji wa pamoja ambao serikali nani wakulima watachangia shilingi 110 na wafanyabiashara watachangia 110, itamfanya mkulima badala ya kununua mfuko wa pembejeo, yani mfuko wa salfa kwa shilingi 36,000 mpaka 40,000 kwa mfuko mmoja, atanunua kwa shilingi 14,000.
Baada ya kukaa sisi tukaona kwamba sasa tubuni njia sahihi ambayo itawasaidia wakulima wetu ili kuleta uzalishaji kama tulivyofanya pale awali mwaka 2017 18. Ndipo tukashauriana kwamba kwa pamoja tuwaombe masupplier walete pembejeo kupitia vyama vikuu ili viwafikie wakulima na hatimaye wakulima waweze kuchangia kiasi ili turejeshe hiyo pesa kwa wafanya biashara. Na ukiangalia huu mfumo una unafuu fulani. Kwa mfano tulivyofanya salfa pale mkulima, yani katika huu mfumo mfuko mmoja ni shilingi 30,000, wakati mkulima akienda kununua mwenyewe huko unakuta ananunua mfuko mmoja kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo tulivyofanya mchakato wa kuangalia yani gharama za ununuzi wa pembejeo, tukapata kwamba mkulima kwa kila kilo moja atalipia shilingi 220 ambayo ina makundi mawili. 220 shilingi 110 serikali kupitia vyama vikuu na bodi ya korosho imeona imsaidie mkulima, mfanyabiashara atachangia shilingi 110 na hatimaye mkulima atachangia shilingi 110 kwa kila kilo moja atakayouza ya korosho. Wakati ukifanya hesabu kwa mkulima kwenda mwenyewe sokoni kununua, kila kilo moja ya salfa atanunua kwa shilingi 326. Kwa hiyo kwa mfumo huu ambao serikali imekaa na vyama vikuu, bodi ya korosho na TARI na Naliendele na TPRI, kuna unafuu ambao unamletea mkulima, kwa sababu badala ya kulipa shilingi 326 kwa kilo moja, mkulima atakuwa analipa shilingi 220 ambayo nimeieleza kwamba ina mafungu mawili.